Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Leo tuna somo la tatu, darsu thalithu, somo la tatu. Ameanza kumtunzi anasema baitun, nyumba. Baitun, nyumba. Kisha mbele akaandika albaitu, nyumba vile vile. Kisha akasema qalamun, kisha mbele akaandika alqalamu. Kitabun, mbele akaandika alkitabu. Jamalun, mbele akaandika aljamalu. Sasa kwenye Kiarabu majina huishiwa na dhamma. Hii ndio asili ya majina kwenye Kiarabu. Kwa hiyo aidha itakuwa ni dhamma moja au dhamma mbili. Kwa hiyo neno baitun, qalamun, kitabun, jamalun, yote haya ni majina ambayo yapo katika asili yanaishiwa na dhamma mbili. Inapokuja alif na lam mwanzo wa majina haya, basi kule mwisho kunakuwa kuna dhamma moja. Kwa hiyo ndio kanuni ambayo Sheikh ameitaja hapa, kwamba jina likiwa halina alif na lam litakuwa na dhamma mbili: kitabun, qalamun, jamalun, ngamia, itakuwa na dhamma mbili. Itakapokuja alif na lam itakuwa na jina hili litakuwa na dhamma moja mwishoni. Kwa kama unavyoona hapo ni baitu, au uweke alif na lam itakuwa ni albaitu. Qalamun, kalamu, ukiweka alif na lam itakuwa alqalamu kwa dhamma moja. Kitabun, ukiweka alif na lam alkitabu kwa dhamma moja. Jamalun vile vile ngamia huyo, ukiweka alif na lam inakuwa ni aljamalu. Na kuna maana ndogo, yani jina linapokuwa halina alif na lam na linapokuwa na alif na lam kuna maana, kuna tofauti kidogo. Jina ambalo halina alif na lam kama baitun au qalamun, hii inakuwa inawakilisha kitu chochote. Kwa unaposema baitun, hii ni nyumba yoyote, sio nyumba maalum. Qalamun ni kalamu yoyote. Kitabun ni kitabu chochote. Jamalun ni ngamia yoyote. Lakini unapoweka alif na lam inakuwa ni kitu maalum unakusudia. Kwa kusema albaitu, nyumba, lakini hii ni nyumba maalum unaikusudia. Alkitabu, kitabu, lakini hiki ni kitabu maalum unakusudia. Alqalamu, hii ni kalamu maalum unaikusudia. Naam, kwa hiyo hiyo ndio tofauti ndogo baina ya majina haya mawili, jina lenye alif na lam na lisilokuwa na alif na lam. Lakini kwa kanuni ya kiujumla ni kuwa utakapoweka alif na lam kule mwisho unakuwa na dhamma moja. Kwa hiyo usije ukasema alkitabun, hapana, au alqalamun, hapana. Ni either alkitabu kwa dhamma moja, alqalamu kwa dhamma moja, au kitabun na qalamun. Kisha akaleta sentensi hapa, anasema alqalamu maksurun, alqalamu maksurun, kalamu imevunjwa. Alqalamu maksurun, kalamu imevunjwa. Maksurun maana yake iliyovunjwa. Albabu maftuhun, mlango umefunguliwa. Albabu maftuhun, mlango ni uliofunguliwa. Maftuhun ni kitu kilichofunguliwa. Alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa. Wal mudarrisu waqifun, mwalimu ni mwenye kusimama. Alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa. Wal mudarrisu waqifun, na mwalimu ni mwenye kusimama. Kwa jalisun ni aliyekaa na waqifun aliyesimama. Ukitazama hii sentensi, jina la mwanzoni linakuwa na alif na lam na lile la mwisho linakuwa halina alif na lam. Kwa hiyo huu ni muundo wa sentensi katika lugha za Kiarabu. Utakapohitaji kuelezea kitu fulani, aidha nyumba au mtu, basi ukitaja jina lake itabidi liwe na alif na lam ndio lianze mwanzoni pale. Kwa labda muona msikiti umefunguliwa, sema almasjidu maftuhun, msikiti ni wenye kufunguliwa. Umeona mtoto amekaa, sema alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa. Umeona mwalimu amesimama, almudarrisu waqifun, mwalimu ni mwenye kusimama, na mfano hivyo. Kisha akaleta sentensi 10 hapo. Alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Jadidun maana yake ni mpya, kitu kipya. Alkitabu jadidun walqalamu qadimun, kitabu ni kipya na kalamu ni ya zamani. Qadimun ni kitu cha zamani, kitu kikongwe, sema hivyo. Alqalamu walqalamu qadimun, na kalamu ni kongwe ya zamani. Namba 2, alhimaru saghirun, punda ni mdogo. Walhisanu kabirun, na farasi ni mkubwa. Alhimaru saghirun, punda ni mdogo. Walhisanu kabirun, na farasi ni mkubwa. Kwa saghirun ni ndogo au mdogo, na kabirun ni kubwa au mkubwa.
Ndugu yetu Al-Hussein alitoa mfano kwenye group la mazungumzo, akasema ila yeye alitumia neno thaqilun, nzito, na khafif ambayo itakuja hapo mbele. Lakini unaweza kusema alhatifu kabirun, simu ni kubwa. Alhatifu kabirun, simu ni kubwa. Kusema alhatifu saghirun, simu ni ndogo. Namba tatu, alkursiyu maksurun, kiti ni chenye kuvunjwa. Alkursiyu maksurun, kiti kimevunjwa. Maksurun ni kiti ni kilichovunjwa. Alkursiyu maksurun, kiti kimevunjwa. Almindilu wasikhun, leso ni chafu. Wasikh manake ni chafu, wasikhun chafu. Kwa almindilu wasikhun, leso ni chafu. Almau baridun, maji ni ya baridi. Almau baridun, maji ni ya baridi. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Kwa hiyo baridun ya baridi, jamilun nzuri au mzuri. Albaitu qaribun, nyumba ipo karibu. Albaitu qaribun, nyumba ipo karibu. Walmasjidu baidun, msikiti uko mbali. Qaribun iliyokuwa karibu na baidun iliyokuwa mbali. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Walwaraqu khafifun, na karatasi ni nyepesi. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Walwaraqu, na karatasi, khafifun, khafif maana yake nyepesi. Allabanu harun, maziwa ni ya moto. Harun, hiyo ra ina shadda hapo. Unasoma allabanu harun, maziwa ni ya moto. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi. Ukitazama hapa kuna maneno mapya hapa. Neno jadidun mpya, qadimun ya zamani, saghirun ndogo, kabirun kubwa, maksurun iliyovunjwa, wasikhun chafu, baridun ya baridi, jamilun nzuri au mzuri, qaribun karibu, baidun mbali, thaqilun nzito na khafifun nyepesi, alwaraqu karatasi, harun ya moto na nadhifun safi. Kisha anasema mtunzi tamarin, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Ma'a dhabti awakhiri kalimat, pamoja na kudhibiti mwisho wa maneno. Kwa hiyo nataka jina lenye dhamma moja uweke dhamma moja mwisho, jina lenye dhamma mbili mwisho uweke dhamma mbili, utamke na uandike pia. Kwa hiyo ni mazoezi ya kuandika haya kwa wale ambao, kwa wote, mazoezi ya kuandika kwa wote, kwa sababu utakapofanya hivyo utaboresha Kiarabu chako, kujifunza kufahamu Kiarabu, kuzungumza utajifunza kuzungumza, lakini pia kwenye kuandika ni muhimu sana. Kwa hiyo tafuta daftari, unaandika maneno haya, yatakusaidia hapo mbele inshallah. Masjidun, msikiti. Masjidun, msikiti. Almasjidu, almasjidu kwa dhamma moja kwa sababu ya hiyo alif na lam. Almasjidu kwa dhamma moja kwa sababu ya hiyo alif na lam. Almau, maji kwa dhamma moja. Maun, maji kwa dhamma mbili kwa sababu haina alif na lam. Albaitu, nyumba. Albaitu. Babun, mlango. Babun, mlango. Qalamun, kalamu hiyo. Qalamun kwa dhamma mbili. Alqalamu kwa dhamma moja. Alqalamu. Alkalbu, mbwa kwa dhamma moja pia. Kalbun, mbwa kwa dhamma mbili hiyo, sababu haina alif na lam. Kalbun. Qamisun, kanzu hiyo. Qamisun. Waladun, mtoto huyo. Alhajaru, jiwe. Alhajaru, jiwe. Alwaladu, mtoto. Himarun, punda. Himarun, punda huyo. Alhimaru kwa dhamma moja sababu ya hiyo alif na lam. Alhimaru. Alhisanu, alhisanu farasi huyo. Hisanun kwa dhamma mbili sababu haina alif na lam. Hisanun. Kisha nasema iqra waktub, soma na uandike. Iqra waktub. Almaktabu maksurun, almaktabu maksurun, meza imevunjwa. Almaktabu maksurun, meza imevunjwa. Almudarrisu jadidun, mwalimu ni mpya. Almudarrisu jadidun, mwalimu ni mpya.
Alqamisu wasikhun, kanzu ni chafu. Alqamisu wasikhun, kanzu ni chafu. Allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Namba tano, almasjidu maftuhun, msikiti umefunguliwa. Almasjidu maftuhun, msikiti umefunguliwa. Namba sita, alhajaru kabirun, jiwe ni kubwa. Alhajaru kabirun, jiwe ni kubwa. Allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Walmau harun, na maji ni ya moto. Walmau harun, na maji ni ya moto. Hilo neno ni harun, hiyo ra ina shadda, kwa ni harun, ya moto. Allabanu baridun, maziwa ni ya baridi. Walmau harun, na maji ni ya moto. Namba nane, alimamu jalisun, imam ni mwenye kukaa. Walmudarrisu waqifun. Alimamu jalisun, imam na mwalimu ni mwenye kusimama. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu ni mwenye kusimama. Kwa alimamu jalisun, imamu ni mwenye kukaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu ni mwenye kusimama. Alqamaru ba'idun, mwezi uko mbali. Alqamaru ba'idun, mwezi uko mbali. Almindilu nadhifun, leso ni safi. Almindilu nadhifun, leso ni safi.